Hasara. Basi wacha nizungumze vile sauti yangu imefika. Kila mtu ambaye iko hapa, unapopita mahali kwa ufalme inajulikana ni wewe, na mavazi unayovaa, kanzu unayovaa ile inaleta harufu yako ijulikana, au kama inajulikana ni wewe. Ndio unaona ndugu wa Daudi walidharau Daudi, hawakuwa wanataka kuwa karibu na yeye kwa sababu yeye nguo zake zilikuwa zinanukia makojoo ya wanyama. Sasa yeye hawezi kuwa mfalme according to them. Anaweza kubarikiwa namna gani mtu ambaye anakojolewa na ng'ombe na kondoo? Ufalme unataka harufu nzuri, lakini Mungu akakataa, anataka tu ile harufu ya Daudi. Alipokuja wakasema, hata Samuel mwenyewe ndio aliuliza mzee, yaani hawa ndio watoto wako wote? Akaambia hapana, kuna mmoja anachunga, kuna mmoja anafanya nini? Anachunga. Ndio akaambia siaje, ndio akaambiwa njoo, ndio akaitwa. Hata ndugu zake walikuwa wanamuita wakisema haiwezekani kuja. Hata Samuel mwenyewe alishangaa, ni huyu? Hata karibu akatae kuweka mafuta. Alipoweka, haya, sikatokea. Kila mtu ako na harufu ambayo inajulikana mbinguni. Kama unafikiri ni uongo, mbona mama ya Yakobo alimwambia Yakobo, "Vaa nguo ufanane kama wewe ni Esau"? Wewe unasema ati si important. Good. Nimechoka sasa. Niendelee kidogo. Unajua sijaanza, hii ni introduction. Lakini hakuna shida, tuko na miezi ingine. Nitarudi hapa. Nimewaambia muorganize class apart from siku ya kuja kwa fungu la kumi, nije tufundishane, mmekataa. Sasa nitawasaidia namna gani? Sasa I said life is a journey. It's not a destination. Maisha ni safari, si mwisho. So ukifika mahali unasikia kasauti kanakuambia, "Ah, nimeisha," ujue si kasauti ka Mungu. Kuna mahali unafika kifedha, kiugonjwa, kirafiki, unahisi moyo wako umechoka, unasema, "This is the end." I'm telling you, you are listening to the wrong voice. It's not yet over. That is now, wakati nasikia it is the end, push on. Wakati huo ndio sasa mambo yako yanateremka na hawataki kujua ujue, hawataki ujue mambo yako yamekuja. Tunaona hata mtu yeyote ambaye anakufa atawatuma, "Wende niletee uji, wende niletee kitu fulani," kwa sababu hataki muone vile anachukua nafasi yake mbinguni. Eh? Labda akuambie enda na ukatae, lakini yule anayekufa hatakubali uone vile anakufa, atakutuma na safari ya mbali sana, ndio uende apate nafasi ya kwenda. It happens that way. Na sisi ambao tunajua, unamwambia nimeenda, ninaenda, labda nyamaza, uone what happens. Na nimeshawafundisha, kama unataka kusengenya mgonjwa, usimsengenye mita 1, 2 karibu, masikio yake ndio the last kukufa. Atasikia, hata mkienda kwa mlango pale amsengenye mtu ati ameisha, anasikia. Na atakuwekea kikwazo. Isiwe wewe ndio mtu anawekea kikwazo akifa, kwa sababu anaanza kubadilishwa. The Lord and the angels are working on a new body. Wakati unazaliwa, unapewa this body, but Mungu anapuliza ndani roho yake ndio uwe. Na kuna malaika ambaye ako in charge. Akichelewa kuleta spirit yako unakufa. Unasikia mtoto amezaliwa kama amekufa. Ametoka kwa tumbo ya mama yake kama amefanya nini? Kwa sababu ametoka kwa tumbo yake kama yeye ni body. Hajawekewa ndani. Inafaa by the time mama miguu ndio inatokanga nje kwanza au ni kichwa?